Na mfuko wa pembeni unasunda. Kifiki sehemu unabadilisha, unakula kimoka Mwajuma au mbele kwa mbele, njia ya kuingia mtaani unakula yebo yebo. Habari ndi kawaida. Mimi nichukue fursa hii kumpongeza au kuwapongeza wadogo zangu pamoja wote, watoto wangu au wajukuu wangu, kama alivyosema ndugu yangu, maana ni kitambo kwelo. Ni kwamba hii ni fursa moja nzuri sana unaifanya, kwamba watu wengi wanapita, mtu anakula chips kavu huko, anakula chips nani, chips dume, lakini kuchangia damu hatako. Jamani, si vizuri. Na lengo kubwa la kutukusanyisha hapa na kuona swala hili ni muhimu kulifanya, hasa kuangalia ile nyimbo yetu kwamba mama usinitoe roho, mimi malaiko, huwezi kujua nitakuja kuu nano. Unaona? Kwa hiyo sasa katika mwendelezo pia wa kusema kwamba mimi malaika usinitoe roho, pia inahitaji uendelee kukua na kukua. Kwa hiyo lazima tukupatie damu pia vile vile. Kwa hiyo kuna damu unatoa damu. Hasa mwingine kimwambia bwana hebu njoo uchangie damu, atakwambia utanilipi nini? Wewe umezoea kunidanganya, utanipa milinda tu sodi. Jamani, damu ikizidi sana unasikia kizunguzungu. Unaipunguza kidogo. Uongo jamani. Kayumba nakupongeza sana na Aslay wote kwa pamoja, kama ulivyosema, wengine pengine hawajawahi kuwaza kitu kama hiki, wanaona mambo ya kujitolea kama ana waste time. Hakuna. Haya mambo yanakwenda shift kwa shift. Habari ndio hiyo. Wewe unauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauona bwana. Wanasema heshima ya mwanya kutema mate kwa urahisi. Ukiwa na mwanya upati tabu ya kutema mate tena mbele usumbuki kabisa. Ukiwa na mwanya kutema mate kwako very slowly. Yaani utumie nguvu nyingi sana eti kama unabeba vyuma. Wewe kitaratibu tunafanya fa. Fa. Mate yanaruka utafikiri chupingi. Kwenye mikoa ambayo ina ukame wa mvua unasema asante Mwenyezi Mungu, safari hii mvua imeanza mapema. Kumbe kwenye mwanya akafanya fa, yamevuka mipaka na mipaka. Heshima kuvaa pensi kimini kipedo, lazima uangalie mazingira ya mguu wako. Sio unavaa pensi bahati mbaya mwenzangu na mimi tena una mguu mwembamba, una vinyoo, utafikiri bakteria. Mtu akiangalia mguu anapata shocking mwilini. Au anaweza kupata stroke. Stroke zingine anapatia kwa wenzetu, wanatutisha sometimes muonekano. Tunachamanda na hiyo jamani, kwa kweli nasema jamani, swala la damu sio kusema kwamba labda kulazimishano, lakini wewe unajisikia pia kwamba jamani na mimi nichangie kidogo. Kwa sababu mtu wa damu ni mtu. Hakuna ukisema kuchukua nani damu ya ng'ombe labda tu tunatoa, wangekuwa wanakufa ng'ombe bila sababu. Lakini sisi wenyewe ndio tunachangia na damu, wenyewe original kwa original tuko namna hiyo. Mimi niseme tu kwamba na mimi pia vile vile, kwa sababu leo ni rasmi kwa ajili ya kuchangia damu, basi mimi ningeomba tu kwamba na mimi mwenyewe nitachangia vile vile itapokuwa imewezekana. Sindano ile iumi. Inauma. Naogopa. Mnachoma wapi kichwani? Mkononi hapa. Yanaogopi baba, mbona umeogopi huku? Njoo ndano. Haya, tuko pamoja, niko na wasanii wangu hapa, niko na meneja wake Tony Black yuko pale, yuko Tozo wa Mbagala mtu poli sasa hivi. Ukimwona pale Kabani pia rasta zake zile. Halafu niko na mbuzi yuko pale. Kijana wake Kayumba huyo. Jamani tuko pamoja hivyo hivyo. Naweza kusema kabisa kwamba heshima ndani ya nyumba sawa sawa na mguu ndani ya kiatu. Usije kumwona mtu kavaa vimoka Mwajuma kama mimi vifoengo, kumbe ndani vidole vina ukoma. Kwa hiyo jamani, usije kuona mtu yuko safi kumbe ndani kidogo naye anahitaji msaada wa damu. Kwa hiyo tusaidiane vitu kama hivi kama hivi, tuendelee. Haya, naomba tuzomba ganjo. Muame kabla leo hajaacha mwili. Urafiki mahakama ya ndizi. Maeneo kutakuwa na kesi nyingi za ubakaji na kusababisha wananchi kuwa na mishono mwili mzima. Tunaomba vijana chonde chonde, mpepa koko, tuheshimiane. Kunduchi. Maeneo ya Kunduchi kutakuwa na hewa nzito na kusababisha idadi kubwa ya vifo hasa kwa watoto wadogo. Watoto kuanzia mwezi mmoja hadi miezi 6 watafariki kama sadako kwa sababu watakosa oksijeni.
Tena kutakuwa na ngurumo zenye mkwara.
Yusufu.
D. Kibaya zaidi kutakuwa na radi ambazo hazina heshima. Asante sana jamani, natosha, nikurudisha.